Mkoa wa Simiyu unatarajia kutumia tani 9,230 za mbegu za pamba kwa zaidi ya ekari 300,000 ambazo zitalimwa mkoani hapo, huku mwitikio wa wakulima ukiwa juu. Hayo yamesemwa na mkurugenzi mkuu wa bodi ya pamba nchini Malcolm Tunga kwenye kikao cha kuangalia utekelezaji wa azimio la Meatu.
Mkoa wa Simiyu mwaka huu unatarajia kutumia tani 9,230, na kutokana na malengo ambayo mkoa umejiwekea, ni zaidi ya ekari 300,000 zitaweza kulimwa mkoa wa Simiyu, na ekari hizo zinatarajiwa kwamba uzalishaji tija inavyoongezeka, tunatarajia kabisa kwamba Simiyu inaweza ikazalisha tani 500,000 kwa maana ya kilo milioni 500. Na leo ilikuwa ni kikao cha kuangalia utekelezaji wa azimio la Meatu ambalo ni makubaliano ya wadau wote wa pamba mkoa wa Simiyu kuweza kuongeza tija katika uzalishaji wa pamba. Kwa tumeangalia swala la mbegu, upatikanaji wake. Mbegu sasa hivi tunaanza kusambaza na ndani ya wiki mbili karibu kila sehemu mbegu zitakuwa zimefika, na tunatarajia wakulima waweze mbegu mwaka huu zitauzwa kwa shilingi 1,200 kwa kilo. Tunatarajia kwamba mwitikio wa wakulima kutokana na bei na hali ya soko la mwaka kesho pia ambao tunaliona, tunaamini wakulima wengi watalima pamba mwaka huu.
Naye katibu wa chama cha wanunuzi wa pamba nchini Boazi Ogora amesema uwepo wa pikipiki kwa maafisa ugani utakuwa chachu ya kuongeza tija kwenye zao hilo, huku mkuu wa mkoa wa Simiyu David Kafulila akisema wafanye kila linalowezekana ndani ya wiki mbili mbegu ziwafikie wakulima.
Mwanzo nipongeze serikali kwa kuliona jambo hili na kuona kwamba sekta ya pamba inataka kuungwa mkono. Kwa hivyo ninawapongeza sana, na tunatambua wote kwamba sehemu ambayo inahitaji uwekezaji ni elimu kwenda kwa wakulima. Kwa hivyo nina uhakika hizi pikipiki zimetolewa zitatoa nafasi nzuri ya kupeleka elimu kwa wakulima wetu, na bila shaka tija itaongezeka.
Swala la kupeleka mbegu kama alivyosema katibu wenu, ninaamini kwamba huu ndio msingi wenu wote. Tufanye kila linalowezekana ndani ya hizi wiki mbili, hiyo mbegu ambayo bodi tayari imekwisha kuanzishwa, hao wanunuzi waanze kufikisha hizo mbegu huko na kazi iendelee.
Nikiripoti kutoka hapa wilayani Bariadi mkoani Simiyu, mimi ni Anita Balingilaki.